Kama taifa kiujumla tumepata msiba mzito wa ndugu yetu, wa kijana mwenzetu, ndugu yetu Ruge. Kwa upande wangu mimi, Ruge namfahamu muda mrefu, na tukio ambalo linanikumbusha zaidi, tulikuwa na program kule mkoani Kagera ya uzinduzi wa mambo ya uchumi wa viwanda, naye ndo alikuwa anaratibu jambo lile. Niliona kwamba jinsi gani alifanya hamasa kubwa kwa vijana mbalimbali, na hasa kutengenezea utaratibu wa kuhakikisha wanakuwa na misingi ya kujitegemea na swala zima la uthubutu. Na hili ukiangalia kwa msiba huu, kwa kweli toka jana wengine tulikuwa tunazungumza katika jambo hili, ni msiba mzito kwetu. Na ndio maana niseme kwamba kama wananchi au kama Watanzania tuna kila sababu cha kujifunza. Leo hii unaona kwamba jinsi gani kila mtu anaguswa na msiba wa Ruge. Tuendelee sana kuwathamini watu katika muda wao wote wanapotumikia nchi yao na mambo yao. Unaona kwamba jinsi gani Ruge aligusa vijana wa aina mbalimbali. Sidhani, yani kila kada utakuta katika kundi la wasanii, watu wa habari, watu wa michezo, unaona mchango wake ulikuwa mkubwa sana. Kama taifa tuendelee kumwombea tu mwenzetu, yeye ametangulia na sisi tutafuata kwa sababu ni safari yote pamoja. Lakini kama sisi ambao tubakia kuwepo hapa duniani, basi tujifunze mambo mema na kuwafanyia watu mambo mema, nasi watukumbuke kutokana na mambo mema tunawafanyia.